A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Sira Nurul Yaqini fi Sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bik, na tukiwa katika ukurasa wa 106, awwalu Jumaa, Ijumaa ya kwanza. Wa adrakathu alayhi salatu wassalam salatu aljum'ati fi Bani Salim ibn Auf, ilimdiriki rehma na amani zimwendee Bwana Mtume swala ya Ijumaa katika koo kizazi cha Salim bin Auf. Fanazala wa sallaha, akateremka na akaswali, akaiswali hiyo Ijumaa. Wa hadhihi awwalu jum'ati lahu alayhi salatu wassalam, na hii ndio Ijumaa ya kwanza kwake rehma na amani zimwendee. Wa awwalu khutbatin khatabaha, na khutuba ya mwanzo aliyokhutubu alayhi salatu wassalam. Hamidallah wa athna alayhi, alimhimidi Allah na kumpelekea sifa, kumsifia Allah. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'dun ayuha nnasu, enyi watu, faqaddimu li anfusikum, zitangulizieni nafsi zenu kheri. Ta'lamunna wallahi la yus'aqanna ahadukum, mnatambua wallahi atakufa mmoja wenu. Thumma la yad'anna ghanamahu laysa laha ra'in, kisha atawaacha mbuzi wake na kondoo wake hawana mchunga. Thumma la yaqulanna lahu rabbuhu, kisha atasema naye Mola wake, laisa lahu tarjuman, akiwa hana wa kumletea tafsiri, yani mwenye kutarjama yeye na Mola wake. Wala hajibun yahjibuhu dunahu, wala mlinzi au mtetezi atamzuia au atamlinda naye. Alam ya'tika rusuli, Mungu atamwambia hawa kukuijia mitume wangu. Faballaghaka, wakakufikishia risala. Wa ataituka mala, na nikakupa pesa, mali, mashamba, majumba, magari, mabiashara, afya, watoto. Wa afadhaltu alaika, na nikakufadhilisha juu yako kwa vitu vingi sana. Walaqad karramna bani adama, mpaka mwisho. Wafadhalnahum ala kathir. Fama qaddamta linafsik, ni kheri ipi ulioitanguliza kwa ajili ya nafsi yako? Fama qaddamta linafsik, ni ipi kheri ulioitanguliza kwa ajili ya nafsi yako? Fala yanzuranna yaminan wa shimala, wallahi atatazama mtu huyu kuliani na kushotoni. Fala yara shay'a, hataona chochote kwa kweli. Alikuwa duniani mpiga mbio tu kwenye mambo ya dunia, hakuna alichokifanya kwa ajili ya Mola wake. Thumma la yanzuranna qudamahu, kisha wallahi atatazama mbele yake. Fala yara ghaira jahannam, hataona isipokuwa jahannam. Mtume akaendelea katika hutuba yake akasema, faman istataa an yanqiya wajhahu minan nari, mwenye kuweza akiwa yuko hai jamani, kufanya mambo yatakayomsaidia kumkinga uso wake na moto, walau bishiqqi tamrati, walau kwa kipande cha kokwa kukitoa sadaka, faliyafal, afanye hivyo. Tumieni fursa ya uhai.
katika kujisalimisha na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu zake. Waman lam yajid, na ambaye hakupata walau sadaka kutoa la kikokwa cha tende, fabikalimatin tayyiba, basi neno zuri. Fa inna biha tujza alhasana, hakika kwa neno hilo hulipwa jema. Moja asharatun amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila 700 dhif, kwenda katika ongezeko la ziada paka mara 7 na ziada anayojua Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khutba ikawa imeishia hapo. Khutba hii ina maneno maneno ndani ya usahihi wake, wengine wanaona kuna dhaifu kidogo katika upokezi wa khutba kama hii. Nuzulu ala Abi Ayyuba, kushukia kwa Abi Ayyuba, Bwana Mtume swalla sallam kufika katika nyumba ya Abi Ayyuba al-Ansari. Thumma saru, kisha wakaendelea na safari kutoka Quba kwenda Madina. Wa kullama marru ala dari min duri al-Ansar, kila walipokuwa akipita katika nyumba miongoni mwa nyumba za Ansar, yatadharrau ilayhi ahluha, watu wa nyumba ile wananyenyekea kwa kumbembeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi an yanzila indahum, ashuke katika nyumba zao. Wa ya'khudhuna bizimami naqa, na walikuwa wakichukua na kushika ile zimam ya ule ngamia. Fayaqul, zimam kwa maana ya kamba zile. Mtume anasema da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni kwani ngamia huyo ameamrishwa. Walam tazal sairatan, hakuacha kuwa ni mwenye kuendelea kwenda, hata atat bifanai bani Adi ibn Najjar, mpaka akafika katika uwanja wa koo la Bani Adi ibn Najjar. Wahum akhwaluhu, nao ni wajomba zake, alladhina ambao tazawaja minhum Hashim, alioa ndani ya kabila hilo la ukoo huo Hashim, ambao ni babu wa baba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hashim jadduhu. Fabarakati, akapiga magoti, mahillati, katika mtaa, min mahillatihim, miongoni mwa mitaa yao, amama dari Abi Ayyub al-Ansari, mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Wa ismuhu Khalid bin Zaid, na jina lake anaitwa Khalid bin Zaid. Wadhalika mahallun masjidihi, na hapo ndio mahali palipojengwa msikiti wake asharif tukufu. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema ha huna almanzilu, na hapa ndio itakikuwa mafikio insha Allah. Rabbi anzilni munzala mubaraka wa anta khairul munzilin. Fahtamala Abu Ayyub rahlahu, Abu Ayyub akabeba magodoro yake au mizigo yake, wa wadaahu fi manzilihi, akaiweka katika nyumba yake mizigo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub akaibeba. Wajaa As'ad bin Zurara, akaja Sa'd bin Zurara, fa akhadha bizimami naqatihi, akachukua akashika zile kamba zimam za ngamia wake, fakanat indahu, ngamia akawa kwake. Wa kharajat walaidi bani Najjar, wakatoka watoto wa kike wasichana katika koo la Bani Najjar, yaqulna, wakisema, wakiimba kasida ya kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu jawarin Bani Najjarin, sisi ni vijakazi wa fuko ama koo la Bani Najjar. Ya habadha Muhammadu min jari, ubora ulioje kwa ujirani wa kwa karibu na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja ilaihinna Rasul sallama, Mtume akawatokea vijakazi hao. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atahabbabnani? Faqulna, Naam. Mtume asema atahabbabnani, je, mnanipenda? Faqulna naam, wale wasichana wakasema ndio. Faqala na Allah, faqala na bwana mtume akasema, Allahu ya'lam, na Mola anajua, anna qalbi, ya kwamba moyo wangu, yuhibbukunna, unakupendeni. Wakhtara alayhi salatu wassalam nuzul fi dauri asfali, Mtume akachagua kufikia katika duri ya chini, yani tabaka ya chini. Ile nyumba ilikuwa na sehemu ya juu na chini. Min dari Abi Ayyub liyakuna ariyaha lizairihi, iliwe ni starehe na kuwapumzisha kwa wale wataokuja kumtembelea, iwe ni rahisi kwa ufupi, isiwe tabu mara kupanda juu kushuka. Walakin lam yardha radhiallahu anhu, lakini hakuridhia hilo Khalid bin Zaid Abu Ayyub al-Ansar. Dhalika karamata li rasulillah, alifanya hivyo kwa heshima ya Mtume swalla sallam, hakuridhia kutokana na ile heshima ya Mtume swalla sallam. Lamma yumkinu an yusibahum lamma yumkinu an yusibahu min at-turab, pale ambapo ilikuwa kuna uwezekano, kwa sababu nyumba za zamani za udongo udongo, akahofia anaweza kupatwa na udongo. Alladhi yuhdithuhu wata'ul aqdam, ambao unaanzishwa kuteremka vumbi vumbi lake na nyayo, mtu akitembea, au ilma au maji, alladhi ambayo yuhraqu, ambayo yanaweza yakamwagika au yakamwagwa kwa bahati mbaya. Kwa anachelea kwamba hapana, mtume asikai chini. Nyumba zile za zamani kama zinavyofahamika, hata maji yakimwagika kule juu yanaweza kushuka chini, mtu akitembea vumbi vumbi litashuka. Kwa kaona hapana. Walakin lam yarda dhalika karamata li rasulillah, hakuridhia jambo hilo kwa ile heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma yumkinu an yusibahu min at-turab, pale ambapo anza ikampata ya Mtume kutokana na vumbi vumbi, alladhi, vumbi ambalo yuhdithuhu, huanzishwa wataul aqdam, na ukanyagaji wa nyayo au wa miguu, au ilma alladhi yuhraqu, au maji ambayo yanaweza yakamwagwa yakamwagika. Faqad ittafaqa, basi ikasadifu na kutokea siku moja, ankasurati min zawjatihi jarrati maa billail, mkewe siku moja bahati mbaya kajigonga mtungi ukawa umepasuka, mke wa Khalid bin Zaid. Faqad ittafaqa an kusurati min zawjatihi jarrati maa billail, ikasadifu siku moja mkewe kuvunja mtungi wa maji usiku, ampita kwa bahati mbaya akionikiza upamia mtungi ukatika ukapasuka, maji yakamwagika. Faqama huwa wahia, haya kibarua ikawa kikubwa sasa, yeye Khalid bin Zaid na mke wake wakasimamia jukumu biqatifatihima, kwa shuka lao lile blanketi walikuwa nalo, kwanza kukausha ile maji, kupiga deki. Allati laysa lahuma ghairuha, ambayo kulikuwa hawana blanketi lingine, shuka lingine isipokuwa hilo. Wakawa yamsahani alma, wanapangusha maji, kwa maana kuyakausha maji, khaufan ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakichelea yasiji yakamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika lam yazal, kwa ajili hiyo hakuwachapo radhiallahu anhu Abu Ayyub, Abu Ayyuba yasta'tifuhu, akimbembeleza sallallahu alaihi wasallam, hata kana fil ulwi, mpaka mtume akawa yuko juu, sehemu ya tabaka ya juu, akahama mtume kamwelezea mambo yalivyo. Wa kanat ta'tihi aljifanu kulla lailatin, chakula kilikuwa kikija kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Madina Ansar wakileta vyakula mbalimbali, aljifanu, vyano vya vyakula, nyama, min sarati al-ansari, kutoka kwa matajiri wa Kiansari. Hapo tumefunza kitu, matajiri walikuwa wanapeleka chakula kwa bwana Mtume Muhammad.
Matajiri je, wanaendelea na kazi hiyo matajiri wa hivi sasa? Kama sio wote au baadhi ya wachache, kuwapelekea mashehe wanaofanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala katika vile Mola alivyowaruzuku. Kuna mashehe kazi yao ni kufanya kazi ya Allah tu, hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo. Tunaona hapa matajiri wa zama hizo walikuwa wakimpelekea Bwana Mtume vyakula, na kama vile pia tunavyoambiwa baadhi ya matajiri zamani walikuwa wapelekea mashehe wanaofanya kazi ya Allah. Shekhe yeye kazi yake ni kusomesha. Matajiri wa Kiislamu wanajua wajibu wao ni kwenda kuwasaidia mashehe wale wanaofanya kazi ya Allah kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanasomesha tu, hawana kazi nyingine zaidi ya hiyo. Matajiri na wenyewe wanafanya kazi bi amwalihim, kwa mali zao, na mashekhe wanafanya kazi wa anfusihim, kwa nafsi zao. Sasa matajiri wetu kama wapo, Mola awajaze kila la kheri. Kama vile Saadi ibn Ubada wa As'ad ibn Zurara wa Umu Zaid ibn Thabit. Fama min lailatin illa wa ala babihi thalatha au al-arba min jufani tharid. Hakuna usiku wowote unapita ila katika mlango wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna masahani matatu au manne yamejaa chakula, nyama, yani chakula cha aina mbalimbali. Nuzulul muhajirin, anasema walamma tahawala ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anaelezea kwamba nuzulul muhajirina ni kufika muhajirin, kufika muhajirina katika mji wa Madina. Walamma tahawala maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walipohamia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipohama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, aghlaba almuhajirina tanafasa fihim alansar, aghlaba almuhajirina, wengi katika muhajirin, tanafasa fihim alansar, walikuwa wakipigania, wakigombania, wanswari walikuwa wakiwagombania muhajirin, yani wenyeji wanawagombania wageni. Kila mtu anasema nipe huyu, ni huyu wa kwangu. Haya maisha haya tulionayo hivi sasa, wageni tunawagombania au tunawakimbia? Utaona hapo mna mstari unaopita mwekundu kwamba wageni hivi sasa tunawakimbia, hatuwagombanii tena kama vile Ansari walivyokuwa wanawagombania ndugu zao muhajirin. Na ukaona wageni wenyeji wanaogombania wageni ni wale wenye maslahi, na hapo ni kutaka kuwadhulumu na kuingiza mjini. Hali tuliozonazo ni mbaya, na Uislamu ukiutizama huu tunaosoma hapa wa zama hizo ni tofauti kabisa na Uislamu tulionao hivi sasa, ila kwa wachache waliojaliwa nafsi zao safi kufanya ile kazi ya kuwagombania wageni, lakini hivi sasa tunawakimbia wageni. Utamgombania mgeni mwenye maslahi ambaye atakunufaisha, lakini hao wenzetu walishindana na kugombaniana, kila mmoja anamtaka mgeni. Fahakamu alqur'ata bainahum, walihukumiwa baina yao kwa kupiga kura. Ikafikia hivyo kusema basi ugomvi usiwepo jamani, tunapiga kura. Kwa watu wakaanza kupiga kura kwa kugombania wageni. Hii ndio hali Mtume aliyoacha Waislamu wametengenezwa kiasi hicho. Waislamu wakiwa na mapenzi, Waislamu wakithaminiana, Waislamu wakipendana, Waislamu wakiwa kitu kimoja, kila mmoja anaumia na mwenzie. Fama nazala muhajiriyu ala ansari illa bikura, ikafikia hakuna muhajiri yoyote anaofikia kwa ansari ile kwa kupiga kura. Undugu ulikuwa kiasi hicho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupe taufik ya kuweza kurudi katika hali zile. Waislamu tuthaminiane, makundi yaliyoko yaungane, isiwe ni sababu ya kukataana na kukatana na kuchukiana na kugombana. Turudishe ule ukhuwatu alislam. Anasema ukhuwatu alislam, undugu wa Kiislam kama huo tumeona hapo. Waman yataamalu ila hadhihi almahabbati, kwa ambaye atauzingatia na kutizama kwa umakini kwa haya mapenzi, allati yastahilu, ambayo ni muhali, antakuna bitaathiri bashar, yawe yanatokana na ile taathir ya kiumbe. Ni jambo muhali sana, lakini kazi aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziunganisha nyoyo za watu, bali bifadli min Allahi wa rahmatihi, bali hayo kwa kweli ni fadla za Mwenyezi Mungu na rehma zake. Fayafahamu kaifa intasara haulai alaqwam, atambue namna gani hawa watu masahaba walipata ushindi, ala muanidihim, juu ya wapinzani wao, minal mushrikina, katika washirikina, wa ahli alkitab, na ahli alkitab, ma qillati aladadi waludadi, liche pamoja na ule uchache waliokuwa nao wa mali, waludadi, na matayarisho ya vifaa vya upiganaji wa vita, lakini wenyewe walikuwa wamejipanga zaidi kiroho, kutengeneza umoja wa roho kabla ya umoja wa viwiliwili. Wakana al-ansaru yu'thiruna ikhwanahum almuhajirin, Ansari walikuwa wakiwatanguliza ndugu zao muhajirin katika kila kitu, ala anfusihim, kuliko nafsi zao. Hata kama wao wana shida, lakini ndugu yangu kwanza aanze kupata. Je, Uislamu huu tulionao ni kweli tuna hali hizo? Na kama hatuna hali hizi, ambao ndio Uislamu huu original, Uislamu original, Uislamu safi kabisa wenyewe ule, kama hatuna Uislamu kama huu, tunatafakari vipi katika kuifikia radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana? Qala ta'ala, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Aya hizo zinaeleza kwa ujumla kwamba Ansar walikuwa na mapenzi ya kweli katika hali ya kuwapokea muhajirin ndugu zao. Walikuwa wako tayari wao wakose japo na wao wana dhiki, wana shida, lakini walikuwa wanawatanguliza ndugu zao. Uislamu ni kutangulizana. Wa hadha a'la darajati al-ukhuwa, na huu ndio uliokuwa katika daraja ya juu kabisa katika undugu wa Kiislamu. Wa kullu dhalika, na yote hayo, kanu yaraunahu qalila, walikuwa wanayaona wanayoyafanya ni madogo, bado hayatoshi, binisbati, ukilinganisha lima wajaba alaihim, kwa yale ambao walikuwa ni wajibu, yale wajibu juu yao, liikhwanihim, kwa ndugu zao. Hayo yote bado walikuwa wanaona kwamba hapana, bado hatujawafanyia chochote ndugu zetu. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyumakkina bainahum al-ikha, aliumakinisha, aliudhibitisha umakinifu mkubwa baina yao, ule undugu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa aliyoifanya ni kuja kuwaweka Waislamu wawe ni undugu. Undugu wa kidini ni zaidi ya undugu wa kinasaba. Umoja wa kidini ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Kwa Bwana Mtume kazi yake alikuja ni kuunganisha watu pamoja. Lakini maajabu leo watu wanatumia nguvu kubwa, juhudi kubwa kuwafarikisha watu na kuwatenga watu na kukaa makundi makundi. Kwa hiyo tunamwomba Allah tuondolee janga hili na tuhifadhi ili tuweze kuwa ni ndugu wa moja katika dini. Bwana Mtume aliuthibitisha kuwekesha ule umakini, ule undugu, akha baina almuhajirina wal ansar, aliweka undugu baina almuhajirina wal ansar. Fakana kullu ansari, akawa kila ansari wanaziluhu, na mgeni wake, akhwaini fillah, ni ndugu wawili kwa ajili ya Allah. Wa min alabath, na itakuwa ni katika upuzi au mchezo, anukallifa alqalama, tuikalifishe, tuilazimishe kalam, ayuwadhiha lilqari, kumwekea wazi msomaji, anna hadhihi alukhuwa, kwamba huu ndugu kanat arqa, ulikuwa umezidi bikathiri, maradufu, min alukhuwati alasabia, kuliko ule undugu wa kiushabiki, labda wa kiukoo, labda wa ujamaa.
Bal nakilu dhalika, bali tunaliacha hilo lilihsasi lislami, katika zile hisia za Uislamu. Wenzetu walihisi ule Uislamu kwamba hakuna undugu zaidi ya Uislamu. Fa innahu afsahu mantiqa min alqalam, kwani jambo hilo tukiliachia Waislamu pale walipohisi thamani na utamu na ladha ya Uislamu, hilo ndio jambo la ufasaha zaidi katika kuelezea hili kuliko kuandika kalam, maneno kwa kalamu. Fa innahu afsahu mantiqa, kwani hilo jambo ndiyo fasaha zaidi katika kutamkwa min alqalam kuliko maneno. Wa ala alijmali, najue kwa jumla, yani kwa ujumla wa yote. Fatilka qulub, basi hizo nyoyo, allafa Allahu bainaha, alizifungamanisha Mwenyezi Mungu baina hizo nyoyo, hata sarat shay'an wahida, mpaka zikawa hizo nyoyo ni kitu kimoja, yani ni moyo mmoja, fi ajsami mutafarriqa, katika viwiliwili vilivyosambaana. Ndio Waislamu inatakiwa tuwe hivyo, tuwe ni roho moja katika viwiliwili vilivyotapakaa mbali sehemu mbalimbali. Huo ndio Uislamu aliouacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye kuwa ni roho moja katika viwiliwili vingi vilivyoenea katika kila sehemu. Wa asallahu, na hakika Mwenyezi Mungu anyuwafika, wa asallahu anyuwafika muslimi, twataraji kwa Allah awafikishe Waislamu asrina, katika zama zetu, ila hadha al-ikhaa, katika huu ndugu, hata yasudu, ili Waislamu warudi kuwa mabwana kama sada, kama walivyokuwa mabwana almuttahiduna, wale walioshikana wakawa kitu kimoja katika Uislamu. Wakana hadha al-ikhau almuwasati walhaqi, ukawa ndugu huu ni wa kulewezana, yani kumlewaza mwenzi, kila mmoja anamlewaza mwenzake, walhaqi, na katika kutetea haki. Leo Muislamu mwenzako ndo anaweza kukuingizia huzuni, Muislamu mwenzako ndo anaweza kukuletea majanga, Muislamu mwenzako akakuingiza katika mahala pabaya. Uko wapi ule almuwasat, kulewezana? Watu walewezane, kutoleana huzuni katika nyoyo na hamu na ghamu. Uislamu ndo unataka hivyo, mtolee hamu ndugu yako huzuni zilizompata, shida. Wa an yatawarathu ba'da almaut, Waislamu walifikia wakati wa kurithishana, duna dhawil arham, nje ya undugu. Wakana alayhi wasallam yaqulu likulli ithnain, Mtume alikuwa akisema kwa kila wote wawili, taakhaya fillahi akhwain akhwain, haya fanyeni undugu kwa ajili ya Allah wawili wawili. Wadama hadha almirathu, na iliendelea hii, Waislamu ilifikia wakati wanarithishana undugu huo, iliendelea hali hiyo ila anzala Allahu subhanahu qawluhu fi surati al-Ahzab, mpaka pale ilipoteremka kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu katika sura Al-Ahzab, wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd fi kitabillah. Ndio maswala ya kurithishana Waislamu kwa Waislamu ikaishia hapo, lakini muhajirin wanawarithi answari na answari wanawarithi muhajirin. Ilifikia undugu huo sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio kazi ya umoja wa umma wa Kiislamu, na wakawa ndugu, wakawa na nguvu, wakafanikiwa, wakafika walipofika, mpaka Uislamu ukatufikia sisi sehemu ambayo ulikutaraji kama Uislamu utafika, lakini ulifika kwa sababu hiyo. Je, sisi tuna nini katika kufanya umoja wetu ndio nguvu yetu, ili tuweze kurejea katika hali za nyuma kule. Mifarakano na migongano si msaada kwetu sisi isipokuwa ni udhaifu na unyonge na kushindwa na kufeli na kudhalilika katika umma. Hijratu ahli albayt, kuhama kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma istaqarra alayhi salatu wasalam bil Madina, alipotulizana Mtume katika mji wa Madina, arsala Zaid ibn Harith, alituma Zaid ibn Harith wa Aba Rafi ila Makka, kwenda Makka, liyatia biman takhallafa min ahlihi, ili wawalete wale waliobakia nyuma katika familia yake. Wa arsala mahuma Abdullah ibn Uraiqat, akamtuma waende naye kwa ajili ya kuonesha njia Abdullah ibn Uraiqat, yadulluhuma ala tariqi, kwa ajili ya kufahamisha njia. Fakadima bi Fatimati Wa Ummu Kulthum binataihi, akawaleta watoto wawili Fatima na Ummu Kulthum, binataihi, wa binti zake wawili alayhi salatu wassalam. Wa Sauda zawju, na Sada mke wake, wa Ummi Aimana na Ummu Aimana zauji Zaidi, mke wa Zaidi, wabnihima na mtoto wao Usama. Wa amma Zainabu, amma Zainab famanaha zawjuha, mme wake alimzuia amna kutoka hapa, Abul As ibn Rabi'. Wa kharaja ma aljamii, na akatoka pamoja na wote hao Abdullah ibn Abi Bakar, Abdullah ibn Abu Bakar, Abdullah mtoto Abu Bakar, bi Ummi Ruman, na Ummu Ruman zauji abihi, mke wa babake, wa Aisha ta ukhtihi, na Aisha dada yake, wa Asmaa zauji Zubair, na Asmaa mke wa Zubair ibn Awam. Wa kanat hamila, na alikuwa ni mwenye mimba, bibniha Abdullah, mwanaye Abdullah. Wa huwa awwal mauludi, naye ni kizaliwa cha mwanzo, lilmuhajirina, kwa muhajirina, bil Madina, pale Madina. Humma almadina, homa ya watu wa Madina. Madina kuna homa kali, watu wengi wanakufa. Walam yakun hawai almadina, haikuwa hewa ya Madina fil badai, mwanzo mwanzo, muwafiqa lilmuhajirin, kwamba inaendana sambamba kwa kweli na muhajirin, min ahli Maka, kwa wale waliotoka Maka. Fa asaba kathira minhum alhumma, wengi ikapata homa, wengine wakawa wanakufa. Wakana Rasul sallam, alikuwa mtume, yauduhum, anawatembelea wakiwa wagonjwa sahaba zake sallallahu alaihi wasallam, sifa kiongozi bora. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfadda min hawlik. Falamma shakau ilayhi al-amra, pindi wa masahaba walipomshtakia bwana mtume jambo hilo, qala, akisema Allahumma habib ilaina Madina, Mola tufanye tuipende Madina, mji wa Madina tuupende, kama hababta ilaina Maka, kama ulivyotufanya tukaipenda Maka. Wa ashad, na zaidi tuupende Madina zaidi. Wabarik lana fi muddiha, utubarikie katika chakula mudi yake na swai yake na pishi yake. Wa fi swaiha wanqul wabaaha, na uhamishe mabaya homa hii, ila Juhfa, kwenda huko nje ya mji kabisa Juhfa. Fastajaba Allahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu akaitikia dua ya Mtume. Fastajaba Allahu jalla wa ala da'watahu, wala Mola akaitikia dua ya Mtume sallam. Wa asha almuhajiruna fil madinati bisalam, wakaishi muhajirina katika mji wa Madina kwa amani kabisa kabisa kabisa. Man'u almustad'afina min alhijra, kuzuiwa wanyonge katika muhajirin. Wa maana mushriku Makka baadha min almuslimin, mushirikina wa Makka waliwazuia baadhi ya Waislamu min alhijra, kutokuhama. Wahabasuhum, wakawafungia. Waadhabuhum, wakawaadhibu. Minhu Alwalid ibn Alwalid, Alwalid ibn Alwalid, wa Ayyash ibn Abi Rabia, wa Hisham ibn al-As. Fakana alayhi salatu wasalam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u lahum fi salatihi, alikuwa akiwaombea dua katika sala yake. Wa hadha aslu alqunut, na hii ndio asili ya kunut. Faqad hasala fi awqati mukhtalifa, na hakika ilipatikana jambo hilo katika wakati tofauti tofauti. Wa mahali fi salati mukhtalifa, na mahala pa katika sala tofauti tofauti, wapi pa kufanyia kunuti. Fakana witri al-isha, ilikuwa katika witri ya isha, wa salati subhi. Fakana fi witri al-isha wa salati subhi baada ar-ruku'i, katika swala subhi ilikuwa ni baada ya rukuu, wa qablahu au kabla ya kurukuu. Farawa kulla sahabiyu, amepokea kila sahaba ma raahu, kwa kile alichokiona. Kuna ikhtilafu kidogo katika swala la kunuti, ni baada ya kurukuu au kabla ya kurukuu. Wa hadha sababu ikhtilafu la aima, na hii ni sababu ya kutofautiana maimam fi makani alkunuti, mahala pa kuleta dua ya kunuti. Sunnatul ula, sanatul ula, mwaka wa kwanza, binaul masjidi, kujenga msikiti. Thumma, kisha sharaa alayhi salatu wasalam, alianza Mtume sallam kuingia katika majukumu fi binai masjidihi, kujenga msikiti wake mtukufu, fi mabraki naqatihi, katika mahala pa kupiga magoti ngamia wake. Alipopiga magoti pale, amama mahillati Bani Malik, mbele ya mtaa wa koo la Bani Malik ibn Najjar. Wakana mahalluhu, na ilikuwa mahala pake pale mirbada litamri, ni mahala pa kuanikia tende. Yamlikuhu, anapamiliki, panamilikiwa hapo ghulamani, na vijana wawili, yatimani, mayatima, fi hijri, katika walio katika malezi Asada ibn Zurara. Fadaa alghulamaini, Mtume akawaita wale vijana wawili, wasawamahuma, akaanza kuwapatanisha bei, bilmarbadi, kuna ile sehemu inayotandikwa kuanikiwa tende, liyattakhidhahu masjida, ili apafanye kuwa ni msikiti, yani ajenge msikiti. Faqala, wale watu vijana wawili wakasema, bal nahbuhu laka, bali Mtume tunakupa bure tu, tunatoa hiba ya Rasulullah. Fa aba alayhi salatu wasalam, Mtume akakataa, an yakbalahu minhuma hiba, kukubali kutoka kwao hiba, bal ibtaahu minhuma, bali akanunua kutoka kwa wale wawili akawapa pesa. Wakana fihi alqubur almushrikina wa ba'dhu hufari wanakhl, kulikuwa pale katika ile uwanja kuna baadhi ya makaburi ya washirikina na mashimo na mitende. Fa amara bilqubur fanubishat, akaamrisha makaburi yafukuliwe yatolewe kabisa. Wa bilhufri, na yale mashimo fasuyat, yafukiwe pawekwe sawa. Wa binakhli, ile mitende fakuta, ikakatwa. Thumma amara, kisha akatoa amri bitikhadhi labini, kutafyatuliwe matafali. Fatukhidha, basi kukafyatuliwa matafali. Washarau fil binai bihi, ikaanzwa jengo kujengwa. Wajalu, wakajalia udadatai albab, zile pande mbili za mlango. Udadatai albab, zile pande mbili za mlango, yani huku na huku, tunasema nini zile frame, min alhijara, zikawa ni za mawe. Wasaqafuhu biljaridi, lakini juu wakasakafu, yani paa lake likawa ni la makuti. Waswahili tumegeuza sakafu imekuwa ndo chini na wakati sakafu ni dari ile ndio inaitwa sakafu. Ukisoma katika surati Tur wa kitabi al-Mastur utakuta wasaqafu al-marfu' ni wasaqafu al-marfu' ni mbingu iliyonyanyuliwa. Sasa sisi sakafu ndio baraza ile kile sakafu ya chini, tumegeuza juu chini chini juu. Wajua ila umduhu, na ikajaliwa nguzo za msikiti min judhu'i nakhl, ni za kutokana na magogo ya mitende. Wala yazidu irtifa'uhu, wala ilikuwa haizidi urefu wake, yani alqamati, kunako kimo cha mtu, illa qalila, isipokuwa kidogo. Waqad amila fihi Rasul sallam, na mtume mwenyewe sallam alifanya kazi binafsihi mwenyewe kwa kubeba matafali, kujenga. Yuraghib almuslimina fil amal, kwa ajili ya kuwashajiisha na kuhamasisha wapende Waislamu kufanya kazi. Tunaona Bwana Mtume Muhammad katoa onesho kubwa sana, si kiongozi kuonesha kukaa tu anaelekeza hapo hapa, fanya hivi, wewe fanya haraka. Hapana, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam tunamuona ameingia kazini, naye anabeba matafali, anachanganya udongo. Waswaru wakawa yartajizuna, wakileta mashairi kwa bahari rajsi, wa huwa yaqulu ma'ahum, naye akiimba nao kazi na dawa, yani kazi wanapiga na mwimbo hapo hapo. Allahumma la khaira, dua lakini Allahumma la khaira illa khair, Allahumma la khaira illa khairul akhirah, farhamil ansar wal muhajirin. Mwenyezi Mungu, wewe hakuna khairi isipokuwa khairi ya akhera. Duniani hapa hakuna lolote, khairi zote, mambo yote ni akhera. Warehemu ansari na muhajirin. Dua hiyo Mtume anaitikia amin. Wajuilatul qiblata almasjid, kikajaliwa qibla cha msikiti fi shamalihi, upande wake kaskazini, Baitul Muqaddas, upande wake wa kaskazini kuelekea Baitul Muqaddas. Wajuila lahu thalatha abwab, na msikiti huu ukawekewa milango mitatu. Msikiti wa Mtume ulikuwa na milango mitatu. Thumma husibat ardhuhu, kisha ikasakafiwa changarawe chini, changarawe zikasakafiwa chini ya ule msikiti. Lianna almatara, kwa sababu mvua kana qad athara fihi, ulikuwa imeathiri pale kama mabonde mabonde, mashimo mashimo, kwa hiyo ikachukuliwa mchanga changarawe changarawe hivi wa mawe mawe.
Ukawekwa msikitini wakasakafu, kwa udongo umesakafiwa pale vizuri. Fa amara alayhi salatu wasalam bihasbihi, Mtume ndio akatoa amri ya pale kuwekewa changarawe, kwa shindiliwe changarawe. Walam yuzayyani almasjidu bifurushin, haukupambwa msikiti kwa kuwekwa makapeti hatta wala bilhusri, hata kama hata nini ile mikeka ikuwekwa, hata wala bilhusri, hata mkeka ikuwekwa. Kwa hiyo ulikuwa ni msikiti ambao hauna mkeka, ulikuwa umesakafiwa tu udongo. Wabunia bijanibihi, ikajengwa pembezoni mwake msikiti ule, pembezoni ule msikiti, hujratani, vyumba viwili, ihdahuma li Sauda, chumba cha kwanza cha Sauda binti Zamaa, wal ukhra, na kinginecho li Aisha, chumba cha Aisha. Walam yakun alayhi salatu wasalam mutazawija ghairahuma, alikuwa mtume hajaoa isipokuwa hawa wawili idhaka wakati huo. Wakanat alhujratani, ilikuwa vile vyumba viwili, mutajawirataini, viko karibu kabisa, wa mulasaqataini lilmasjid, na vimeambatana, vimeshikana, vimegusana na msikiti, ala shikli binaihi, kwa umbo la jengo lake ya msikiti. Wasarat alhujuratu, na vikaendelea kuwa vile vyumba, tubna kullama jaat zawj, anajengwa kila pale anapokuja mke mwingine. Vyumba vikawa vinatengenezwa vinaongezwa kila mtume anapooa mke mwingine anaweka, lakini vyumba vilianza kwa utaratibu huo viwili. Badaul adhan, kuanza adhana. Aujaba Allahu salata ala almuslimina, aliwajibisha Mwenyezi Mungu swala kwa Waislamu, liyakunu daima, ili we muda wote, mutadhakirina, ni wenye kukumbuka adhamata alali alala, ukubwa walio juu aliotukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Fayattabiuna awamirahu, wafuate amri zake, waishtanibuna nawahiyahu, na wajiepushe na makatazo yake. Walidhalika qala fi muhkami kitabih, na hivyo ndo alivyosema Allah katika muhkam kitabihi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wajala afdala salati, na Mola Mtume Allah amejalia bora ya swala ma kana jamaatan, ni ile ambayo inakuwa inaswaliwa kwa jamaa, liyudhakira almuslimuna, kwa kuwakumbusha Waislamu, ba'dhuhum ba'dha, wao kwa wao, fi shu'unihim, katika mambo yao, wa ihtiyajatihim, na zile haja zao za kuhitajiana. Wayuqawwu rawabit alulfa, na wayuqawwu rawabit alulfa, na kutia nguvu mafungamano ya kuzoeana au pamoja, walittihadi bainahum, na kuwa kitu kimoja baina yao. Wa mataha na waqtu sala, ulipokuwa ukifika muda wa sala, fala budda min amali, lazima ipatikane kitendo yunabbihu alghafil, kitacho mzindua alioghafilika, wayudhakiru aliolala, alghafil aliolala, wayudhakiru sahi, akumkumbusha aliyosahau, hata yakuna lijtimaa amma, ili iwe mkusanyiko ni wa pamoja. Fatamara nabii alayhi salatu wasalam, Mtume swalla salam akaweka mkutano, kikao, masahaba pamoja na masahaba, fima yafalu lidhalik, ni kipi wafanye katika hilo. Hapo pia tunafundishwa washawiruhum fil amr, kama tulivyosema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Mtume anawashaurisha katika jambo kubwa kama hili. Faqala ba'dhum narfa'u raya, wengine wakisema jamani, tunyanyue bendera, idha hana waqtu sala, ukifika muda wa sala, liyaraha nnasu, ili watu waone bendera hilo, wakiona basi wanajua muda wa sala imefika. Falam yardau dhalika, hawakuliridhia hilo, liannaha la tufidu naima, kwani haliwezi kumfaidisha mtu aliolala, hawezi kuona kama kuna bendera imesimamishwa kwenye msikiti, wala ghafil, wala alioghafilika kwa mambo mengineyo huko. Waqala akharun, wengine nasema nushilu nara, tuwashe moto, ala murtafail hidhabi, katika mahala paliponyanyuka, murtafail hidhabi, kama ni kwenye mlima kichuguu. Falam yuqbal aidha, haikupokelewa pia kauli hiyo. Wa ashara akharuna, wengine wakaashiria bibuq, ipigwe tarumbeta. Wa huwa ma kanat alyahudu tastamiluhu lisalawatihim, ambao ni jambo walikuwa Mayahudi wanalitumia katika swala lao. Fakarihahu Rasul sallam, Mtume akalichukia jambo hilo, lianahu lam yakun yuhibbu, kwani Mtume alikuwa hapendi taqlid alyahud, kuwaiga Mayahudi, fi amali ma, katika kitendo chochote kile. Wa ashara ba'dhum binnaqus, wakaashiria baadhi yao, bwana tupige kengele. Wa huwa ma yastamiluhu an-nasara, ambao ni matendo ambayo anayatumia manasara. Fakarihahu Rasul sallam aidha, Mtume akachukia pia jambo hilo. Wa ashara ba'dhum binida, wengine wakaashiria kwa kunyanyua sauti ya wito. Fayaqumu ba'dhu nnas, wasimame baadhi ya watu, idha hanat sala, unapofika muda wa sala, wayunadi biha, watoe sauti kwa sauti hiyo. Faqubila hadha rai, rai ikapokelewa. Wa kana ahada almunadina Abdullah ibn Zaid, mmoja katika waliotoa rai hiyo ni Abdullah ibn Zaid al-Ansari. Fabainama huwa, zama ambazo yeye baina naim wal yaqdhan, akiwa amelala na macho, yani usingizi wa kati kwa kati, nusu yuko macho nusu kalala. Idh ghafla arada lahu shakhsun, alidhihirikiwa yeye na mtu. Waqala, akasema yule mtu anamwambia yule bwana, ala uallimuka kalimat, je, nisikufunze maneno, takuluha, utayasema, inda nidai bisala, wakati wa kuita watu katika swala. Qala bala, akasema ndio. Faqala, husema, qul Allahu akbar Allahu akbar marratain, watashahada marratain, thumma qul hayya ala sala marratain, thumma qul hayya ala falah marratain, thumma kabir, kisha kabir rabbaka, mtukuze Mola wako marratain, thumma qul la ilaha illa Allah. Falamma stayqadha, pindi alipoamka huyu bwana, tawajjaha ila nabii, alielekea kwa mtume, wa akhbarahu khabara ru'yahu, akamweleza habari za ndoto yake. Faqala, mtume akasema, innaha la ru'ya haqa, hiyo ni ndoto ya kweli. Kwa hiyo hapo tayari ni jambo limethibiti kwa wahi, mtume kathibitisha. Lakini thumma qalahu, kisha mtume akamwambia, na hapa tunafunzwa aliyoota ndoto mwingine, lakini mtume akamuelekeza akamfundisha mwingine, laqin dhalik Bilala, nenda kamfundishe jambo hilo Bilal, fa innahu anda sautan minka, kwani yeye ana sauti kubwa na nzuri kukushinda wewe. Wa bainama Bilal yuadhin, nazama Bilal yuko na adhini, idh jaa Umar ghafla, akaja Umar yajuru ridaahu, anaburuta nguo yake. Faqala, akasema, wallahi laqad raaitu mithlahu, nimeona hadhana hiyo hiyo mfano wake ya Rasulullah. Wa kana Bilal ahadu muadhinai bil Madina, alikuwa Bilali ni mmoja wa watu wa adhana katika mji wa Madina. Wal akhar, na mwingine Abdullah bin Ummi Maktum. Wa kana Bilalu yaqul, alikuwa Bilali akisema fi adhani subhi, katika adhana ya subhi, baada hayya ala alfalah, as-salatu khairu min an-nawm, akisema as-salatu khairu min an-nawm marratayn. Wa akharrahu Rasul sallallahu alayhi wasallam ala dhalika, na mtume akalipitisha hilo safi, hiyo haina neno. Wa kana alayhi salatu wasalam yaamuru fi fajr Ramadhan, alikuwa akiamrisha katika alfajiri ya Ramadhan, yaamuru fi wa kana alayhi salatu wasalam yaamuru fi fajr Ramadhan biadhanain awwalihima yuqadhu bihi alghafilun. Mtume aliweka utaratibu mwezi wa Ramadhani kutolewa adhana mbili. Ya mwanzo wapo ni kuamsha waliolala, hata yantabihu lisuhur, ili waweze kuzindukana kwa ajili ya daku. Wa thani, adhana ya pili lisala, ni kwa ajili ya sala. Wa ama aladhanu aljumaa, ama adhana ya Ijumaa, fakana awaluhu, ilikuwa ya kwanza, idha jalasa al-imam ala al-minbar ala ahadi rasul sallam, ni pale anapokaa imam katika mimbar zama za Mtume sallam wa Abi Bakar wa Umar. Falamma kana Uthman, pilipokuwa zama za Uthman, wakathura nasa, na watu wakawa wengi, zada nidaa akhar, Sayyidina Uthman akazidisha adhana nyingine, ala zawraa, juu ya mnara. Rawahu al-Bukhari. Walamma tawalla Hisham ibn Abdul Malik, pindi alipotawala Hisham ibn Abdul Malik, akhadha al-adhana alladhi zadahu Uthman, alichukua ile adhana ambayo alizidisha Sayyidina Uthman bizawraa, kule sehemu ya kwenye mnara, wajalahu ala al-mimbar, akaiweka inatolewa pale katika mimbar. Thumma nakala al-adhana alladhi kana ala al-mimbar ala al-manar, kisha Akaihamisha ile adhana ambayo ilikuwa inatolewa katika al-manar, katika mnara, hina yasudu al-imam, ikawa ni zama pale anapopanda imamu ala al-mimbar, katika mimbar, fi ahdi al-awwal, katika zama za mwanzo, baina yadaihi, mbele yake. Faulima bidhalika, ikajulikana hilo, anna al-adhana, kwamba adhana fi al-masjid, katika msikiti, baina yadai khatib, mbele ya khatib, bid'atun, ni bid'a ambayo ahdathaha, ameanzisha Hisham ibn Abdul Malik. Wala maana li hadha al-adhan, na ilikuwa haina maana hii adhana, liana huwa nidau ila sala, kwani hiyo ni wito wa kwenda watu kwenye swala. Waman huwa fi almasjid, waman huwa fi almasjid la maana linidaihi, na ambaye aliyoko msikitini inakuwa haina maana ya wito wake. Waman huwa khariju almasjid, na yule ambaye yuko nje ya msikiti, la yasma'u nidaa, hawezi kusikia adhana kwa sababu wakati huo hamna maspika. Idha kana nidau fi almasjid, ikiwa nidaa yuko msikitini. Dhakara dhalika Sheikh Muhammad ibn al-Hajj fi al-Madkhal, ameeleza hayo Sheikh Muhammad al-Hajj katika kitabu chake al-Madkhal. Qala al-Hafidh fi Fath al-Bari, wa amma ma ahdatha an-nas, ama yale yaliyozushwa na watu qabla al-juma min du'a ilayha bidhikri was-salati ala an-nabi, kabla swala al-juma, kutokana na dua mbalimbali ya kuwaita watu kwa dhikri na salatu ala nabi, fahuwa fi ba'd al-bilad ala an-nabi, fahuwa fi ba'd al-bilad duna ba'd, wattiba'i salaf salih aula bihim bidhikri wassalati ala nabi, fahuwa jambo hilo fi baadhi albiladi, liko katika baadhi ya miji, duna baadhi, nje ya miji mingine. Wattiba'u salafi salih, na kwa kweli kuwafata waja wema, au la, ni bora. Intahati alkalam. Faulima min dhalika, likatambulikana hilo, faulima min dhalika kullihi, ikatambulikana hayo yote, anna sunnata rasul sallam, kwamba sunna ya mtume fi adhani aljuma, katika adhana ya Ijumaa, annahu kana idha jalasa ala almimbar, ni pale anapokaa katika mimbar, adhana muadhinuhu, anatoa adhana muadhini wake, ala almanar, katika ile mnara. Fa idha intahat alkhutba, khutba ikishakamilika, uqimat as-salah, inasimamishwa swala. Wa maada dhalika, na kinyume na hayo, fakulluhu bid'a, yote hayo ni bid'a. Ama aliqamatu, ama ile iqama, wa hiya da'watu liswala, ambayo ni wito wa kuswali fil masjid, msikitini. Faqad ikhtalafat alriwayat, zimetofautiana riwaya fi nasiha, katika maelezo yake nas, maelezo yalikuja kuelezea adhana. Farawaha, kuna wengine wamepokea. Farawaha Muhammad bin Idris Shafi'i, amepokea Muhammad bin Idris Shafi'i mufradatan, kwamba ni mara moja moja tu, ila lafdhi, isipokuwa ile lafdhi qad qamat as-salah. Famathna, mara mbili mbili. Waraaha warawaha, amepokea Malik ibn Anas mufradatan kulluha. Warawahu Abu Hanifa Nu'man mathna kulluha. Moja moja yote, wengine mara mbili mbili. Hizo ni ikhtilafu insha Allah, na tutakuja kuanza Yahudul Madina, Mayahudi wa Madina. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.